Na Mahakama Kuu imeagiza idara ya upelelezi wa jinai kuwasilisha ripoti ya kina kuhusu kutoweka kwa mwakilishi wadi wa Dela Yussuf Hussein tarehe 4 mwezi Oktoba mwaka huu. Jaji Alexander Muteti alisema masuala ya haki za binadamu yanafaa kuzingatiwa na kuagiza polisi kuharakisha shughuli hiyo kwa kutumia mbinu zote zilizopo. Yusuf inasemekana alitekwa nyara tarehe 13 mwezi Septemba katika barabara ya Enterprise hapa jijini Nairobi alipokuwa katika teksi. Taarifa kamili ni katika Mizani ya Haki.
Familia ya Hussein iliambia Jaji Alexander Muteti kwamba wamepitia wakati mgumu wiki 2 zilizopita tangu mwakilishi huyo wa wadi atekwe nyara. Hata hivyo, alipokuwa akihojiwa kuelezea hali ya uchunguzi, naibu kamanda wa idara ya upelelezi ya jinai eneo la Nairobi, Justus Imana, aliwatetea maafisa wake kutokana na madai hayo. Mahakama ilielezwa kuwa wataalamu wa uchunguzi wa mtandao wanachambua kanda za video za CCTV za tukio hilo. Mahakama imeagiza afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma na idara ya upelelezi ya jinai kuhakikisha dereva wa teksi ambaye ni shahidi mkuu kwenye kesi hiyo anapewa ulinzi wa hali ya juu.
For the respondents to provide an updated report as to the status of the investigations. Secondly, the respondents are to file and serve their reply within 7 days from today.
Katika mahakama ya Nakuru, mashahidi katika kesi ya sakata ya elimu ya Finland na Canada ya shilingi bilioni 1.1 wameonywa dhidi ya kujadili kesi hiyo inayoendelea. Wakati akitoa maagizo hayo, hakimu mwandamizi Peter Ndung'u alimuonya shahidi Mercy Tarus ambaye amezungumzia kesi hiyo kwenye vyombo vya habari na mitandao. Kesi hiyo itatajwa tarehe 16 mwezi Oktoba na kusikilizwa kwa siku 4 kuanzia tarehe 2 mwezi Disemba.
The apologies from the subject hearing, and the subject is Mercy, are accepted, but with the serious warning that I've already given hearing.
Kwingineko, wakazi wa kaunti ya Laikipia wamehimizwa kutumia fursa ya mahakama ya kushughulikia kesi ndogo ndogo. Akiongea wakati wa siku ya ushauri wa mahakama ya kushughulikia kesi za mazingira na ardhi, Jaji Kosibora alisema kwamba mahakama hiyo haitumiwi sana, lakini yanaboresha utoaji wa haki.
Mediation, arbitration and traditional dispute resolution mechanisms that have been embraced by the judiciary. These are avenues for dispute resolution away from the courts among communities and even between the government and its people.
Jaji huyo alisisitiza zaidi haja ya kuzingatia njia mbadala za kutatua migogoro ikiwa ni pamoja na mahakama hiyo. Siku ya mahakama ya kushughulikia kesi za mazingira na ardhi iliadhimishwa chini ya kauli mbiu ulinzi na mazingira. Ruth Wamboi, Darubini Wikendi.